Shida ya wapi? Mbona uwaulizi hawa shida nini?
Hao nimeshauliza, wamesema.
Hawa si ndio wamezuia sare?
Hao wanasema kwamba
Sasa si ndio mpira? Mpira una matokeo hayo, au hujui kwamba matokeo ya moja moja ndio mpira? Au hujui kwamba mpira una matokeo matatu?
Mbona Simba Queens unaiona ikichukua ubingwa?
Kwa nini nisiione? Pointi mbili tofauti nisiione kwa nini? Si bado pointi mbili? Fountain Gate si tunamfuata tarehe 5. Sasa unasemaje?
Mtatoboa kule nyumbani kwao pagumu.
Pagumu wapi? Pagumu kwa mwingine, sie kwetu hatunaga ugumu. Sie kokote tunashinda. Kwa hiyo hapa tumepata matokeo, tumemfunga, tunaenda kwake, lazima tukambidue, tukae juu pale.
Hamna hofu ya aina yoyote.
Hatuna hofu, hofu tuitoe wapi? Tuitoe wapi hofu? Anajulikana hata huyu ukimuuliza nani huyu rangi ya kisamvu, ukimuuliza nani atakwambia. Mchezaji bora eti nani wa Simba? Hebu sema kwa Fat Dancer.
Ah, mimi simjui.
Anajulikana kabisa. Ndo amepiga mpira mwingi sana.
Anachukua uchezaji bora wa mechi.
Leo man of the match ni Fat Dancer, anajulikana.
Tuambie pia kuhusiana na Jenotos Baleke ameingia kwenye kikosi cha wachezaji bora wa wiki. Umemwona lakini? Wachezaji wanne.
Sio nimemuona mimi mchezaji wangu, kwa nini nisimuone wakati Simba kila ilipo nipo?
Wachezaji wanne.
Lazima nimuone.
Wachezaji wanne.
Ndio nakwambia kila lazima nione kwa sababu kila ilipo nipo na kila kilichotumwa lazima nikisome. Nimemuona kweli.
Na unajivunia.
Sana sana. Wewe uoni kazi anayoifanya? Mechi ya kimataifa hii imekuja tu kati ya mbili na angekaa vizuri. Kuna mechi mpira mmoja ule aloukosa. Yaani ule angepiga angekuwa yeye ndo wa kwanza kupiga hat-trick kabla ya Chama.
Wanasema kwamba Simba hii ina nini hii kupostiwa postiwa sana CAF.
Si inafanya vizuri, wewe uoni? Wewe jiulize wewe mwenyewe. Yaani unacheza na timu ambayo unakuja kuvunja rekodi ambayo Afrika haijawahi kufanywa. Unacheza na timu ambayo yeye akishinda anakwenda robo finali, wewe ukishinda unakwenda robo finali. Alafu anakuja unampiga 7-0. 7-0. Sasa wewe uone hilo jambo kubwa? Yaani unayoenda kucheza naye mizani iko sawa. Akikufunga anakwenda, ukimfunga anakwenda. Alafu unakuja unampiga kipigo kama kile kitako cha mwana ukome, usifanye mchezo.
Kuna wale wanasema ni kama mliotea hivi. Mliwaotea.
Sasa unawaoteaje mtu unamfunga 7? Kumuotea unamfunga 1. Unajua nyinyi tukishinda 1 shida, tukishinda 7 shida. Sasa tufanyeje majipi jamani, mtusifie. Tukishinda 1 shida, Simba inashinda kikosi kidogo kimoja, unaona magoli yanakuwa madogo shida. Tunashinda 7 shida. Basi tutashinda 10 sasa. Ili muone. Ile 7 tumepiga kwamba salamu, salamu kwa aliyokuja robo final. Maneno yalikuwa mengi, watu oh sijui anakuja sijui anakuja sijui nani Mamelodi sijui nani, wanawapanga wanatupangia tu. Walikuwa sasa ile kumpiga yule 7 tumekata ule utepe wa maneno yale. Unaona sasa hivi yamepungua. Yamepungua yote.
Hawasemi.
Waseme wapi? Watasema hiyo nguvu ya kusema wanayo. Ya kusema mtakutana na Mamelodi au mtakutana na nani, kisa Mamelodi kamfunga Al Ahly 5 kwenye mjua. Al Ahly kasha kufa sasa hivi. Al Ahly sio Al Ahly yule.
Kwa hiyo huogopi.
Al Ahly huyu sio Al Ahly yule. Wachezaji unaowaona wale washacheza sasa, washachoka. Wanatakiwa wabadilishe. Umeona, baadhi ya wachezaji wabadilishe. Ndio maana unaona wanampiga. Kwa hiyo wakiwa wamempiga Al Ahly alafu waseme, kwa nini wasiseme wamempiga Al Hilali? Al Hilali si umemuona kule alipoenda kucheza? Matokeo yalikuwaje? Kama hujui nikwambie mimi, yalikuwaje?
Waambie, waambie.
Matokeo alifungwa 2. Umeelewa? Akaja huku 1-1. Sasa kwa nini wakisema alifungwa Al Hilali? Kwa nini wanamtaja Al Ahly? Walifungwa 1 ilikuwa, unaona ilikuwa 1 kumbe sio 2. Alifungwa 1 tu kule. Sasa ina maana Al Hilali, kipimo cha Al Hilali kiko sawa, kipimo cha Simba kiwe sio sawa. Kisa Al Hilali alimtoa utopolo.
Kwamba mko vizuri.
Kisa Al Hilali alimtoa utopolo. Kwa hiyo kipimo cha yule wanampimia kikubwa, wakati sisi yule mwembe wetu wa uani aweze Al Hilali kwetu.
Mnajichumia tu matunda.
Al Hilali kamtoa utopolo. Utopolo ndo kamwangusha kumrudisha huku kwenye kombe la Luza. Lakini sisi kama tungekutana na yule tungejipigia. Na Simba ndo timu iliyoingia kwa kishindo kwenye hatua ya makundi. Simba. Lakini pia tumeingia kwa kishindo kwenye robo finali kumshindilia mtu 7. 7 zile tunahesabu kuanzia Jumamosi ile hadi leo bado tunakula kila siku goli moja. Lakini ukiangalia ya wenzetu washamaliza, shakauka. Jumapili, Jumatatu yamekwisha, siku 2. Lakini sisi tumeanza Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, bado tunaendelea mpaka Ijumaa. Jumamosi ndio tunakuwa tumemaliza ile hesabu yetu. Tunakula kila siku goli moja, kila siku. Wao wamekula siku hizi mbili.
Wamemaliza. Ndio maana mnanenepa.
Sasa hivi wamekaa na njaa yao, hamna tena. Kwa hiyo sisi tunalo la kusema, bado tunaendelea na magoli yetu kula. Lakini wenzetu ni siku moja ya pili mpira umekwisha, mambo yameisha.
Moja. Goli bora la wiki amefunga Chama Clatous, umeliona kwenye posti CAF.
Kwa nini nisilione? Goli nimeliona toka uwanjani, nisilione kwenye TV tena kwenye TV online?
Nikajua labda hujaliona
Hapana. Nimeliona, kwa nini nisilione? Si unajua? Umeona? Na Chama ametupunguzia kidogo magoli wana Simba. Ametupunguzia wana Simba.
magoli.
Laiti kama angekuwa afanyi udambu yule anaoutaka basi angekuwa nyingi. Si unajua Chama lazima ili afunge lazima akalikokonoe mtu aliburuze chini, lilale chini ndo anafunga. Sijui tabia hii kaitoa wapi. Yaani lazima mtu akae kitako au amburuze alale chini afu yeye ndo anapasia. Kati ya tatu, lakini zote watu wana, hakuna mbili alikosa kutaka kuwalaza chini. Kweli wakalala, lakini yule mmoja alivolala akaugusa mpira kidogo ukapotea kwenye miguu yake. Kwa hiyo ina maana Chama angekuwa anapiga hapo hapo kwenye kafu angeshangaa huyu mtu ana magoli mangapi? Je, yote anafunga peke yake? Kwa hiyo Chama ukimzungumzia Chama ukimzungumzia, yani unaongelea dude kubwa sana.
Kwa kumbe ameamua.
Huko alipocheza kote huko hajawahi kuwa na kipaji kama anavyocheza Simba. Ndio maana tunasema Simba chuo cha soka. Yaani kokote kule unapoona nini, kila mchezaji akitoka Simba atakuwa mzuri mzuri na zaidi.
Umesikia? Ngoja kwanza kabla hajamaliza. Huyo Chama anawika hapa tu, mbona viwanja vya nje huko akienda hawiki?
Umeona? Umeona?
Swali jepesi. Ya unakuwa kama ndazi la kumuka, ni ukishalitia kidole alimuki tena.
Analolisema huyu Ngogwe. Sasa sikiliza sasa, sikiliza basi nikwambie. Sikiliza basi nikwambie. Nimesema Simba chuo cha soka. Umeona? Simba chuo cha soka. Mtu akija Simba lazima awike. Sasa yeye anatakiwa apinge bwana awiki.
Anawikia tu kwa Mkapa.
Lakini asiseme kwa mkala. Si ndio anapocheza?
Ah, mbona kwingine hawiki?
Wewe unataka wapi?
Mbona kwingine hawiki huko?
Si ndio chuo cha soka? Mbona useme Bernard Morrison ya wiki?
Ana
Alivyokuwa kwa hapo Simba hapa si alikuwa anawika. Bernard Morrison anakufanyia nini?
Ah bwana, yule kaanza kuwika toka yupo Jangwani.
Bernard Morrison anakufanyia nini? Hadi sasa hivi ukimpigia hesabu Bernard Morrison na Inonga, Inonga ana goli nyingi na ana assist nyingi kuliko huyo Bernard Morrison.
Kakutia chuma pale umemuona.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.